Karibu mpenzi uliki nitazama. Mimi niliki tokuningai mtoto wa kusini kama ilivyokawa kawaida bwana wewe. Leo liko mama. Huku nimekuja Chanika kulikitwa Nyibulu. Mtaa ulikitwa Loliondo. Lakini chanzo kiliki nifanya mimi nije huku bwana wewe. Mimi huku nimemfuata mama mmoja alikiitwa Kibule. Umeona mambo? Mama alikiitwa Kibule. Ana changamoto nyingi hapana, ila mama bwana amenizidi kimo. Kusema mama huyu mfupi. Sasa mimi nilikitaka kujua chanzo cha ufupi wake kitu gani? Yaani chanzo cha ufupi wake kitu gani? Lakini nikwambie tu Mungu waga akosei, huwa anaumba. Sasa nilikitaka kujua changamoto alikizipata mama huyu Kibule. Mama habari?
Nzuri, marahaba, mzima.
Shikamoo mama. Mzima. Mama pambe.
Asante.
Hilo jicho lako au miazimu?
Yote utajua wewe.
Hatari mama, unakwambia mama upambe. Mama wewe ulikiitwa nani? Mtazamaji alikitaka kukujua.
Naitwa Kibule Saidi.
Kibule Saidi. Wewe umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Chole.
Elimu yako ya msingi ulikisomea?
Nimeogopa umande, bahati mbaya sikuenda shule.
Una umri gani mpaka sasa?
Ndio kama naona nikutajie kwa sababu kipindi cha zaliwa sisi naona tulikuwa hatuna uelewa kusema kuandikisha si kufanyaje. Labda nikutajie mwaka tu niliozaliwa.
Sawa, ulikizaliwa mwaka gani mama?
73.
Jamani 73 mpaka 2003. Na hisi kitu kama 50 50 hivi 40 miaka. Umeona mambo? Sasa hapo nimefanya haraka haraka, mimi sikusomea nani wewe mahesabu. Na umwa nini wewe? Haya mama wewe mimi nilikataka kujua una mume?
Naye.
Acha masiala mama.
Naye.
Mume wako waliki kuwa mwaka gani?
Mwaka si utambue na jani kidogo naona sasa hivi ndo karibu na miaka wa 9 au wa 10.
Haya Kibule wewe mwana mama, mimi uliki nizidi umri, tuseme umekuwa mfupi kidogo kwangu. Sasa hii hali ya hivi wewe jamii yako hapo watu waliki kutazama, waliki kuchukuliaje? Maana sisi Watanzania tumisoswa wengi sisi adabu ziliki kawa unyayoni, asija kwa hapa utosi. Waliki kuchukuliaje wewe?
Wapo wanachukulia kunena kama ndo kawaida ya dunia kwa sababu hata vidole havikuwa sawa. Kama tulivyoumbwa vidole na binadamu tulivyo, kuna mrefu kuna mfupi. Wapo wanaochukua wanachoona kama kitu cha ajabu na wapo wanachukulia kama kawaida ndo dunia.
Sasa hao waliki chukulia kama kitu cha ajabu, wewe uliki wachukuliaje?
Sikachukulia na kwa vile najua nini yote ni Mungu ndo aliyetuumba. Siwezi nikamchukulia lolote kwa sababu najua Mungu ndo alivyoniumba, yote atajua yeye mwenyewe.
Sasa wakati wewe ulipopata mchumba, familia yako iliki kawa ikishangaa au iliki kawaje kawaje?
Wapo wengine baadhi ya familia nyingine ndio pengine wakaona kitu kama kitu cha ajabu na wengine wakachukua kama ndo kawaida kwa sababu nini? Kwa kwangu hivi sio kukosa mtu, kwa sababu ni wengi waliokuwa kama mimi na wapo waliopata waume. Sawa, wengine wapo walio wasioona ajabu.
Sawa, lakini je, baada ya mchumba kuja kuleta posa kwenu, familia yake hiyo kwamba haikuleta malolongo kwamba kusema bwana we mwanamke gani ulikimuoa huyu, mbona yuko hivi, mambo yalikawa mengi eh?
Kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliyopenda, hakutaka kusikiza la neno la mtu yote, hata kama alikuwa alisema yeye atajua wenyewe, lakini mwenyewe alipenda.
Mwanaume wako ni mwanaume wa design gani?
Ni mtu mzima tu.
Amekuzidi urefu au?
Amenizidi urefu na amenizidi kidogo urefu na umri vile vile, amenizidi kwanza kiumri ndo amenizidi sana, ni mtu mzima sana.
Hongera sana, bahati hizi jamani.
Asante.
Mwanaume wako alikifanya kazi gani mumeo yani?
Mume wangu kazi zake ndio hivyo za kujitolea tolea, ndo kazi za kawaida kawaida tu.
Sasa kama wewe ulikikuwa na miaka 50 50 hivi, mume wako si ana miaka hata 60 70 hivi, alikishughulika kweli kusema anajitoa kwenye kazi, anaenda kazini alikuletea pesa matumizi.
Ndio hivyo hivyo kwa ule umri kwa sasa hivi unazidi kuisha, ndio hivyo hivyo atafanyaje kwa vile ana majukumu. Anapambana.
Mmebahatika kupata watoto wangapi?
Kusema kweli kwa mimi sijajaliwa kuoza naye. Ila ambaye ni yeye nimekuta na familia yake.
Inshallah. Inshallah basi Mungu akufanyie wepesi. Kwa hiyo wewe ulikikuta na familia yake na unalea familia yake. Mungu akujalie sana. Jamani niwaambie tu wapenzi wali nyinyi mkinitazama, bwana kuolewa bahati. Mwana mama walikiolewa Kibule huyu walikitwa Kibule Saidi kama sikosei. Ameolewa ana ndoa yake. Alafu yeye liki wafanya watu wa misoswa mkome. Mwana mama huyu Mungu alikituumba sisi tofauti. Mimi niona mimi mwembamba modo niko chokopi lakini na mimi pia nina bahati yangu. Nyinyi liki muona mama huyu sijui mkimuona mtoto huyu sio mtoto, mtu mzima. Mama. Yani wewe ulikipitia changamoto gani kwenye ndoa yako na umeolewa na mtu mzima?
Changamoto za kawaida, kuna kuvumiliana kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. Maisha ya kuvumiliana, changamoto ni zipo za maisha, kwa hali ngumu.
Jamani nakupenda.
Na itabidi tunazidi kuvumiliana hivyo hivyo, changamoto za ndoa kama zinavyoeleweka kawaida.
Unafanya kazi gani wewe?
Na ni mimi mama wa nyumbani tu, najishughulisha na mambo madogo madogo, biashara biashara nini basi.
Haya sasa. Hizo biashara hapo sikuza mikopo unayo vikoba nini akina mama nyinyi.
Hamna.
Haya mama, asante. Bwana mimi niliki kawa na kiburi sasa hivi kama nilivyokuambia leo nilikawa Chanika huku mtaa wa Loliondo, lakini mambo ndo kama haya bwana wewe, kuelewa bahati ndugu yangu. Kama wewe ulikilingana pesa basi sendi yako imwingwe kwa choo. Miona mambo. Kama ilivikawa jamani, tuko na wadhamini wetu wale wale akina Suma wale, Suma Furniture. Asikwambie mtu bwana. Furniture nzuri kabisa zilikipatikana kwa Suma Furniture. Hawa Suma JKT Furniture hawa wako Chang'ombe. Ulikitaka bidhaa nzuri kabisa, kitanda cha mboni ukilala unaota njozi nzuri. Kuna kitanda nyingine ukilala bwana wewe uliki utaona kung'utwa vikwaju. Viboko vya matako pwa pwa pwa, basi mpango nzima kama nilivyokuambia bwana wewe. Asante sana, nashukuru. Basi tukutane siku nyingine.